Subscribe Mwananchi Digital.
Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza amesema uongozi wa dayosisi hiyo haukukurupuka kusitisha ibada kwa mwezi mmoja kuanzia Aprili 26 hadi Mei 31 mwaka 2020 kwa sababu kasi ya maambukizi ya virusi vya corona iliongezeka baada ya mtu mmoja kutangazwa ana corona mkoani Arusha. Akizungumza wakati wa mahojiano maalum ofisini kwake eneo la Lukajange, wilaya ya Karagwe, amesema madhara ya ugonjwa huo uliotikisa sekta zote kuanzia uchumi, afya na masuala ya kiimani yataendelea kuonekana katika jamii kwa kipindi kirefu na kuwataka Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari kwa kuzingatia maelekezo na kanuni za afya.
Ugonjwa wa corona umetikisa kila muhimili. Uchumi umetikiswa, imani zimetikiswa, mifumo ya afya imetikiswa, mifumo ya kisiasa imetikiswa, mifumo ya kimila na desturi imetikiswa, mifumo ya kiusalama imetikiswa. Kwa hiyo hakuna sekta yoyote ambayo haijaguswa na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo changamoto zipo, na sisi kama kanisa unaona hata maisha ya sakramenti yametikiswa, ibada zimetikiswa. Kwa hiyo mimi ningesema hata wale ambao hawakusitisha ibada ni kwa sababu hawakutangaza, lakini ibada walisitisha kwa sababu mambo yao yote yalisimama. Tumekuwa tunapokea simu nyingi sana za wachungaji na mapadre kutoka dayosisi nyingine na makanisa mengine, wanasema hata sisi ambao hatukusitisha watu hawaji kanisani. Hawaji kanisani. Nafuu nyinyi mliweka wazi, sisi tulisitisha, watu wakabaki kuja makanisani peke yao saa za jioni na asubuhi kusali na kuondoka, lakini mikusanyiko ya kiibada ilisitishwa. Kwa hiyo changamoto ni kubwa zimejitokeza na wakati huu wa corona, na nafikiri hata corona ingekomeshwa leo, labda niseme hili kwa msisitizo, hata ungekuwa na button ukaibonyeza ukasema corona imekwisha, tutaishi na madhara ya corona kwa miaka isiyopungua 5 mbele. Tutaishi na madhara yake kiuchumi, kijamii, kielimu, kiimani, kisayansi, kisiasa. Tutaishi na madhara yake kwa miaka isiyopungua 5 kuanzia sasa. Wakati dayosisi hii inazaliwa mwezi Januari mwaka 79 ikimegwa kutoka dayosisi mama kule Bukoba, ilikuwa ni wakati wa vita ya Idi Amin. Wakristo walikuwa wameungana na serikali kutengeneza mahandaki ya kujificha, wengine walikimbia wakaondoka. Madisi walikuwa wanashinda vijijini humu kukagua kila familia kama ina handaki. Hata kanisani ibada zilisitishwa kwa ajili ya kufundisha watu kuona kama wanajifunza namna ya kuingia kwenye handaki na kutoka, na namna gani watambue ndege ya kivita kwamba imekuja, wakimbieje, walale chini, wajiviringishe, waondoke na vitu gani nyumbani na waache vitu gani. Kwa hiyo wananchi wa maeneo haya hawakusubiri serikali wakati ule, waliona kanisa lao likiingia kazini kuandaa kwa ajili ya kukabiliana na vita. Kwa hiyo kanisa la Kiinjili la Kilutheri katika Buhaya na Karagwe lina urithi wa muda mrefu sana wa kushughulika na majanga. Lina uzoefu ambao hata serikali inahitaji kutumia. Uamuzi wetu haukuwa uamuzi wa kukurupuka kwamba umejitokeza ugonjwa unaua tena kwa kasi, lazima kanisa liwe mstari wa mbele. Urithi wetu ni wa kidiakonia, wa kuhudumia watu wasiojiweza. Ukiangalia profile ya dayosisi yetu ina vituo vingi sana kwa ajili ya kuhudumia watu wasiojiweza, watu wenye shida mbalimbali, maskini, wazee, yatima. Lilikuja janga la ukimwi limeua watu wengi sana. Dayosisi yetu kwa muda wa miaka 30 imekuwa inahudumia yatima. Sasa hivi wanafikia karibu 10,000. Wengine wameshasoma wako vyuo vikuu. Wengine sasa ni mawaziri ambao wamesomeshwa na kanisa hili wakiwa yatima, wamefiwa na wazazi wao. Kwa tuna uzoefu. Ni wakati mwingine wengine wanaotusakama na kutilia mashaka maamuzi yetu ni kwa sababu ya ufinyu wa kutokujua historia. Sisi tuliamua baada ya ugonjwa kutokea Na tukatoa takwimu kwamba ndani ya wiki 4 tangu mgonjwa mmoja kule Arusha, ndani ya mwezi mmoja tayari walikuwa wamefika wagonjwa 400. Tukaona hii hapana. Tutoe watu nje ya makanisa, tuandae kwa njia ya elimu, tuandae vifaa, alafu tuwarudishe ndani, tuendelee na ibada kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda. Tunamshukuru Mungu, watu wamerudi kanisani leo hii katika siku ya Pentekoste, na tuko tayari kushirikiana kuendelea na.
Naye katibu wa dayosisi hiyo Yorama Karusia ametaja hatua zilizochukuliwa na dayosisi hiyo ili kuepuka maambukizi ya corona kanisani hapo.
Kusitishwa kwa mikusanyiko hii ulikuwa ni mkakati wa dayosisi kujipanga na kurekebisha kasoro mbalimbali zilizobainika ili kanisa lisitumike kama kituo cha kueneza maambukizi mapya. Kufuatia maamuzi hayo, dayosisi iliteua kikosi kazi kwa kipindi chote cha kusitishwa kwa mikusanyiko ya kiibada. Kikosi hiki kazi kimeweza kuratibu utoaji elimu ya kuhusu ugonjwa wa corona kupitia vyombo vya habari, kutoa huduma za kiroho, neno na ibada kila Jumatano na Jumapili kupitia vyombo vya redio, na Wakristo waliendelea kuhimizwa kuomba ili Mungu atuepushe na janga hili. Pia matangazo mengine ya muhimu yenye lengo la kuelekeza Wakristo mambo ya kufanya yalitolewa kupitia ibada hizo. Namba 3, kutafuta vifaa vya kuwakinga watoa huduma katika vituo vya afya na makanisani. Kupitia chuo chetu cha ufundi Nkwenda, takriban barakoa 100,000 zimetengenezwa na kugawiwa katika vituo vya dayosisi na kusisitiza uvaaji wake kama njia mojawapo ya kupunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya corona. Vifaa vingine vilivyonunuliwa ni pamoja na vipima joto 50 ambavyo tunavifahamu kama thermoscanners, mitungi ya gesi ya oxygen, oxygen cylinder, overall gowns, aprons, vitakasa mikono kama wengine mlivyoviona kama Dettol na spirit, spray guns 309 ambazo zinatawanywa kwenye mitaa yetu yote na vituo vyetu, maboksi ya gloves, dawa za kukabiliana na dalili za COVID-19. Kikosi kazi kimeweka utaratibu wa kuhakikisha kila kituo na makanisa vinafanyiwa usafi wa kina, ikiwa ni pamoja na kusafisha sehemu ambazo zinaguswa mara kwa mara, mfano viti, meza, mimbara, vitasa na kadhalika. Pia kikosi kimebainisha na kuelekeza majengo yote ya dayosisi yaliyo na madirisha madogo au yasiyokuwa na madirisha ya kutosha yarekebishwe. Imeandaliwa eneo maalum kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wa corona wanaoweza kujitokeza kulingana na maelekezo ya serikali. Leo ibada zinarejea, lakini hali kuhusu ugonjwa wa corona bado haijaimarika. Hivyo tutaendelea kuchukua tahadhari zote, ikiwa ni pamoja na kuwa na ibada fupi zinazozingatia nafasi ya kutosha kati ya mtu na mtu, uvaaji wa barakoa katika ibada, uoshaji wa mikono kwa maji tiririka na kuzingatia usafi wakati wote.
Subscribe Mwananchi Digital.